Ya, karibu katika mwendelezo wa sehemu hii nzuri, simulizi ya Saida, simulizi ambayo bado tunataka hisia za wengi, simulizi ambayo inafuatiliwa sana na simulizi ambayo inapendwa sana. Natambua tulifika sehemu ambayo tunatakiwa tujikumbushe vizuri tuliisha wapi, ili tukapata kuendelea na sehemu hii ambayo inafuata. Lakini sehemu ambayo tuliweza kuishia ni pale ambapo tulimuona Saida akiwa katika njozi nzuri sana, nikiwa namaanisha alikuwa akiota. Ndoto yake ilimpeleka moja kwa moja katika mazingira ambayo hakuwahi kutarajia. Walikuwepo sehemu ambayo haikueleweka ni wapi. Walikuwa sambamba na mabinti zake wawili ama mawifi zake Muzda pamoja na Mariam ambao walikuwepo maeneo hayo. Lakini baada ya muda aliona kama kuna hewa nzuri sana pamoja na harufu nzuri. Lakini baada ya muda ilitokea kimbunga ama tuseme hali ya taharuki fulani hivi iliweza kuwapitia pale, na ndipo akajikuta Saida sehemu ambayo hakutarajia pia kuwepo. Ile sehemu ilikuwa si ya kutisha, bali ilikuwa ni sehemu nzuri sana ambayo ilikuwepo na mandhari ya kuvutia sana, hata mazingira yenye kushawishi, mazingira ambayo hata pindi utakapokutana nayo msikilizaji utafurahia sana. Ala za kinanda zilikuwa zikisikika, na aliweza kuitafuta ile sehemu ambayo ilikuwepo ikitokea sauti ile. Aliangaza huku na kule, lakini mwishowe alikuja kumwona Bwana Mustafa akiwa amevalia mavazi ya rangi nyeupe ambaye ni suti yake. Kinanda kilikuwa kina rangi ya dona. Yaani kiukweli alikuwa ni mazingira mazuri sana. Saida naye alikuwa amevaa mavazi meupe, yaani ni kama walikuwa wameambizana vile tuvae hivi. Basi mwanaume yule Mustafa alikuwa akiendelea kupiga piano lake vizuri, na ndipo binti Saida akashawishika na kuendelea kusogea pale. Alimwita jina kwa uzuri kabisa,
Mustafa Badru.
Ya, ndio. Ni pale ambapo nadhani tuliweza kuishia. Basi msikilizaji, usiache kuwa nami kuanzia hapa tutakapoanza simulizi hii mpaka mwisho. Lakini usiache kunifollow Instagram, natumia @official l9_tz. Tuendelee na simulizi yetu ya Sumi Stories mpaka mwisho pia.
Mustafa Badru.
Ala, malkia wangu, umekuja hadi huku? Lilikuwa ni swali kutoka kwa mwanaume huyo. Swali hilo lilikuwa ni tata sana. Alitoa macho yake bila kufahamu iwapo mtu yule alikuwa ni Mustafa kweli ama alikuwa ni nani. Lakini namna alivyokuwa anapiga kinanda na pia sauti nzuri aliyokuwa anaitoa, bila shaka alikuwa ni yeye.
Mustafa, mimi ni Saida.
Saida alibaki na mshangao tu. Akataka kusogea mbele, ghafla wakatokea watu wawili na kuweza kumzuia. Embu tulia wewe, hauruhusiwi kuvuka mstari huu. Kauli ya watu hawa wawili ilimwacha hoi sana binti Saida.
Nyi wanaume wawili, mnanifahamu mimi?
Saida aliliza vidole vyake juu na kuangalia. Aliwatazama sana kwa umakini wanaume hao wawili walivyokuwa mashupavu. Mmoja alikuwa ni Garibu na mwingine hakuweza kufahamika, lakini kama alimfananisha hivi. Alijikuta akinyosha kidole chake katika uso wa Garibu aliyekuwa ameshikilia silaha aina ya mkuki katika mkono wake wa kulia. Saida alihisi kupagawa, ina maana hakuwa katika karne ya sasa.
Huu ni Garibu,
aliita, hata kabla akaribia kushika koromeo la Garibu ambaye aliinua mkono wake na kumshika kwa haraka sana. Saida alistuka, kwani kasi na nguvu iliyokuwa inatumika kukamata mkono wake vilimfanya ahisi kurukwa na akili. Mtu huyu alikuwa na nguvu sana, japo alionekana ni mdogo wa umri, lakini alikuwa na nguvu sana ya ajabu.
Malkia,
sauti ya binti mdogo ilisikika kando yake.
Alilazimika kugeuka nyuma na kugundua kwamba aliyekuwa akimuita hakuwa ni mwingine bali ni Asia. Alionekana kuchanganyikiwa katika uso wake, kwani wakati wote huo hakuwa amemwona kijana aliyekuwa amekalia kinanda.
Asia,
Saida alimuita baada ya kugeuka.
Malkia, umevunja sheria ya himaya yetu. Hukufaa kuja huku kabla.
Asia alipiga miguu yake chini. Saida alibaki ameshangaa mavazi ya Asia na hawa vijana wawili mbele yake. Hakika alikuwa na utata sana. Hivi kweli huyu ni Asia mwenyewe? Asia mwenye aibu kiasi hichi? Eti akubali kuacha kitovu chake nje? Yalikuwa ni maswali ama mawazo katika kichwa cha Saida.
Asia, umevurugwa? Umewezaje kuvaa kitambaa cha silki na mikufu ya gharama kiasi hicho katika mwili wako?
Saida alihoji. Asia akashuka chini na kuomba msamaha haraka sana.
Malkia, naomba unisamehe. Hakika hii ni zawadi ambayo ulinipatia kama mtumishi wako mwaminifu.
Utiifu wake uliifanya damu ya Saida kuchemka sana. Tangu lini alianza mambo ya kumsujudia?
Usikufuru, mimi sio Mungu mtu. Umenielewa mwanamke?
Asia aliinuka haraka sana na kukaa sawa. Wewe umewezaje kupiga kelele ukiwa kwenye ukumbi wangu? Hujui kama ni kinyume na sheria? Umewezaje kuvunja kanuni na desturi katika siku yetu ya kwanza kabisa ya ndoa? Unafaa kuwa malkia kweli? Mwanaume aliyekuwa amekaa katika kiti cha nguzo moja aliinuka taratibu na kuacha kiti kipande juu kwa haraka sana. Saida alistuka na kuyakaza macho yake kwa mwanaume yule.
Mustafa.
Kijana yule aliyekaa kwa jina la Mustafa katika akili yake, mpaka kijana huyo akageuka baada ya kusikia lile jina. La haula. Alikuwa ni Mustafa kweli. Saida alihisi kucheka kwa nguvu sana na haraka sana, akawa amejinyakua katika mikono yao hao vijana na hata kumkimbilia Mustafa pale pale. Mustafa alihisi kama ni ndoto, alibaki akimshangaa Saida amewezaje kumjua. Malkia, Mustafa aliita hivyo. Natumai haujafanya makosa kwa akili zako. Mustafa alizungumza na kumwacha Saida upside down. Saida alitabasamu na kubaki kumkumbatia Mustafa na tena kimsogelea zaidi.
Nakupenda jamani. Na we mwenyewe unajua Mustafa wangu.
Saida alizidi kumkumbatia na hata kujining'iniza katika mwili wake. Mustafa alitoa ishara ya kuamuru watu wengine waondoke. Hello? Ya, nahitaji kubaki na Malkia. Aliwapa ishara na wao wakaondoka taratibu. Garibu alijikuta akigeuka nyuma bila hata kuamini.
Malkia akapatwa na nini? Ni kama amemfahamu mfalme miaka mingi iliyopita, wakati walikuwa sawa na paka na panya.
Zilikuwa ni fikra za Asia akitafakari na hata kuondoka zake.
Yaani Mustafa, mimi kwa sasa napitia kipindi kigumu sana. Sijui kwa nini, lakini nahisi kuchanganyikiwa. Sio siri, umeniumiza mwenzako. Au mapenzi yangu kwako yamegeuka mzaha?
Yaani hata sijui unazungumzia nini. Lakini kiufupi, mimi ndo mtu pekee ninayehangaika siku zote kukufanya uwe wangu. Hukuwahi kunipenda hata kidogo. Umenifanyia visa vingi sana maishani, kikubwa ni kuache. Hapa tu siku ya leo umekubali nikupe kwa ajili ya kulipa fadhila baada ya mimi kumkomboa mdogo wako. Mustafa alimjibu Saida akiwa kamshika mkono anatembea naye taratibu.
Mustafa,
Saida aliita kwa mshtuko sana, kwani hakuwa ameelewa chochote pale. Mustafa alisimama mbele yake ili kusudi aulize chochote ili aweze kujibiwa. Saida alimwangalia, kwa kweli hakuwa katika fahamu zake. Yeye ana mdogo wake wapi na wapi?
Okay. Hivi mimi nipo katika ulimwengu hai au vipi?
Mustafa alitafakari juu ya swali la Saida na kisha akamsogeza katika kiti ambacho kilipatikana katika huo ukumbi wa bustani, na kisha akavuta kiti karibu yake na kukaa juu yake akimwangalia Saida kiustaarabu sana. Sifahamu Malkia, lakini kama upo ndotoni, bila shaka fanya mpango wowote usiamke katika ndoto hii. Inaonekana ni ndoto bora zaidi kulingana na kipindi ambacho unachopitia. Saida alihisi kuumizwa kidogo kila alipokumbuka jambo fulani.
Mustafa, sijui tupo katika ulimwengu halisi au wa ndoto, lakini kitu pekee ambacho mimi natambua na kupenda sana, maisha yangu bila uwepo wako kwa kweli ni sawa na bahari tupu bila maji ndani yake. Kiufupi, nahitaji uwepo wako Mustafa, na kuhitaji katika maisha yangu dadi.
Saida alizungumza kwa hisia sana, na hata kushika mkono wa Mustafa aliyepata hisia juu yake mpaka akahisi kabisa kuchanganyikiwa. Hivi kweli kwenye ndoto zako unanipenda sana? Eti. Uso wa Mustafa uligeuka na kuwa mwekundu ghafla kwa hisia.
Nakupenda zaidi katika maisha yangu, isipokuwa tu changamoto zimekuwa nyingi sana katika sisi. Yaani mimi na wewe kiufupi tunapendana, ila naona kabisa tulienda kutengana. Kuna watu katikati yetu hawatupendi na hata hawatutendei mema pia.
Saida alizidi kuzungumza kwa maumivu sana. Katika meza kulikuwa kuna mvinyo. Basi Mustafa aliweza kumimina kidogo na kumpatia. Okay, sasa hii itakusaidia kupunguza mawazo pamoja na machungu uliyokuwa nayo. Saida hakuwa mbishi, aliweza kuikinda yote na Mustafa akamwongeza tena. Akarudia tena na tena, Saida akidai kwamba ni tamu. Okay. Kumbe wewe ni mnywaji mzuri tu, Mustafa alihoji na kumwekea tena. Hata yeye pia alikunywa, ila kasi ya Saida ilikuwa ni ajabu sana.
Sikuwahi kunywa, ndio leo tu mimi nakunywa.
Mustafa alitabasamu sana. Haukupita muda Saida alikuwa hoi, japo alikuwa akijitambua. Unaonaje leo tusirejee katika jengo la kifalme? Taratibu na kimya kimya tutoroke tu hapa na tuende kujichanganya nje ya raia. Yeah. Tukijimix na raia huko itakuwa poa sana. Saida alimtazama kwa kweli, hii ni tabia halisi ya Mustafa. Hata ndotoni ana tabia hiyo hiyo.
Huyu ndio wewe Mustafa? Mimi ni nani sasa hadi nikupinge mfalme wangu?
Saida alimjibu na kusogea karibu yake, na hata kisha akamlalia mapajani na kumpa uso wake. Macho ya Mustafa alimtoka kwa furaha alikuwa nayo. Alihisi labda sio ya ukweli. Nikwambie kitu. Alimwangalia Saida ambaye alimshika vyema mabega yake.
Takusikiliza,
Saida alijibu kwa makini sana. Hii ndoto nzuri sana. Tafadhali baby usiamke, Mustafa alimwambia bila hata kusita. Unajua hii ni hatima, na hatimaye utagundua kwamba unanipenda mapema au baadaye. Mustafa alizungumza kana kwamba alikuwa hapendwi. Saida aliona ili kumdhihirishia kwamba alimpenda sana, basi bora mbusu. Mustafa alibaki kuduaa baada ya lipsi laini za Saida kuweza kutua katika midomo yake. Basi msikilizaji, tukiachana na ulimwengu wa ndoto ya Saida, turejee katika ulimwengu uliokuwa halisi. Dr. Airat alikuwa nyumbani kwake jioni ya siku hiyo. Alikuwa na furaha sana baada ya kupokea nguo kadhaa kwa ajili ya Mustafa. Alikumbuka vyema sana kuwa jana yake Mustafa hakuweza kulala chumbani, aliishia kulala sebuleni. Sasa leo hii atamwandalia chumba chake mwenyewe. Aliandaa chumba vizuri kabisa zaidi na kisha akakiweka mazingira salama. Baada ya maandalizi ya muda mrefu aliyoyafanya akiwa na tabasamu, alikumbuka jambo akaacha tabasamu pia. Ulikuwa udi ambao alitumia gharama sana kubwa kuupata. Udi ule ungemfanya Mustafa ahisi vizuri na hata kusahau kila kitu kwa muda mfupi sana. Ataweza kulala kwa utulivu na huku akivuta harufu hiyo nzuri ambayo itamlewesha kidogo na kumpatia usingizi murwa kabisa.
Nitakufanya wewe wangu taratibu tu. Huyo Saida utamsahau leo au baadaye Mustafa. Sina haraka sana, acha nijipe muda. Huwezi kunifananisha na Saida.
Dr. Airat alijisemea na kuendelea kurekebisha mazingira ya chumba hicho. Alifungua simu yake na kuangalia habari inayotrend mtandaoni. Ni kuhusu Saida kupigwa kiburi siku ya harusi yake na kuolewa yeye. Hakika ni habari ambayo ilimpa furaha sana mpaka basi.
Saida Abduli, mwisho wako unakuja. Mustafa atakuacha leo au kesho. I swear. Kama sio yeye atakayekupatia talaka, basi wewe utadai talaka kwa lazima. We.
Alijiapiza Dr. Airat akizidi kusambaza udi uliokuwa unanukia katika chumba cha Mustafa, na kisha akaweka mahali fulani uendelee kusambaa wenyewe. Mustafa aliwasili katika kambi ya usalama wa Badru, huku alifika akiwa na garibu. Alionekana kuwa na hasira zaidi kwenye kichwa chake. Macho yake yaliwaka moto na kutoa rangi nyekundu kana kwamba yalijaa damu. Alichukua sigara na kuanza kuvuta na huku akiwatazama watu waliokuwepo mbele yake. Okay. Mmepata mtu niliyoagiza. Hey, nawasemesha mjue. Mustafa alifoka sana na huku akitoa moshi kwa nguvu na kuacha uenee mahali pale. Vijana watatu waliosimama mbele yake walishindwa neno la kusema, walibaki kimya tu. Hey, nawauliza tena, hamnisikii ninachokisema? Maneno makali ya Mustafa alipenya vyema katika masikio yao, walibaki wamejiinamia tu. Mustafa aliinua mkono wake juu, basi kwa pamoja vijana wake walitetemeka sana. Mjeledi uliletwa kwenye mikono ya Mustafa na pia akajiandaa kuinuka. Kijana mmojawapo alitetemeka na kujiwahi haraka sana. Samahani kaka mkubwa, nitazungumza jambo. Alishuka chini na kupiga magoti mbele ya Mustafa. Kijana yule alifahamika kwa jina la Dani. Mustafa alimtazama kwa makini sana na kuendelea kukaa. Okay. Zungumza, ni kitu gani? Mustafa alitoa moshi nje ya pua yake na hata kuvuta tena ndani. Kaka mkubwa, nilijitahidi kadri niwezavyo kumfuatilia. Kiufupi ni kijana mdogo sana na mtata kiukweli. Haikuwa rahisi kwangu kumfikia. Ndiyo kaka mkubwa. Aliweka kimya kwanza na kudhibiti hofu yake. Okay. Kwa hiyo ndo habari yenyewe hiyo. Hapana kaka mkubwa. Kuna zaidi. Nilijaribu kutumia njia ya urafiki naye, nikajaribu kumshawishi na kufanya mambo machafu ili tu aweze kuniona kama yeye mwenyewe, na hata naweza kupata nafasi kwenye kikundi chao cha ugaidi. Tatizo ni moja tu kwamba kijana yule alisita na kuwatazama wenzake. Kijana mwingine aliyefahamika kwa jina la Nevison alishuka chini na kupiga magoti yake. Alimtazama Mustafa na hata kuendelea na kauli ya jamaa yule. Walimpiga kidonge Dani ambacho atakuwa akitumia mwezi mzima na kuwategemea wao ili maisha yake yaendelee, kama ishara ya kipimo cha imani ili awe mtu wao. Kiukweli ilikuwa ngumu sana kwetu kukubaliana, hata wakamuona hafai pia. Mustafa aliwatazama kwa umakini sana na hata kutamani kabisa kuwapiga. Lakini kabla hajachukua maamuzi hayo, aliwasili mkuu wa kitengo hicho. Alimpa heshima yake Mustafa, kisha akavuta kiti na kuweza kuketi karibu yake. Kwa hiyo nyinyi hamkuwa na akili ya kujiongeza kwamba kipi mkifanye. Hatua mliopiga ilikuwa ni kubwa sana na ilibaki kidogo tu kufikia lengo, lakini kwa mtego kidogo kama huo mmeshindwa kabisa kumudu, si ndio? Mkuu, kwa kweli hatukuweza kufahamu ni dawa ya aina gani ile. Embu shenzi mkubwa wewe. Mustafa alifoka na kuinuka katika kiti alichokalia. Mnajiona vipi? Kama walinzi maalumu wa familia Badru, mmeshindwa kufanya kazi ndogo kama hiyo? Mmeshindwa kufanya kitu kidogo kama hicho? Ina maana kwamba hamkufahamu kuhusu uwepo wa Dr. Fatma hapa ndani na hata Dr. Neema katika kundi hilo.
Eti hamkulifahamu hilo? Samani kaka mkubwa, ni kwa sababu Dani alitamani kusema huenda Dr. Fatma asingefahamu ni dawa za aina gani, kwa kuwa walisema zimetengenezwa maalum na dokta mmoja na havipatikani dunia nzima. Ina maana alisita baada ya kutazama uso wa hasira ya Mustafa. Oh, bila shaka. Sawa. Si walisema kwamba dunia nzima wanavyo wao tu. Mustafa alinena vile. Na hapo hapo mlinzi mmoja wa kike aliwasili akiwa na boksi dogo la dawa. Akamkabidhi Mustafa baada ya kuonana naye mbele yake. Mustafa alipokea na kuwatazama hao vijana wadogo watatu, na kisha akafunga boksi lile na kuwasogelea. Hii ni nini? Eh? Alionyesha mbele yao na kutaka kuwatambua ya kwamba hata yeye ana vidonge kama hivyo. Walistuka na kutoa macho yao nje. Mkuu, tusamehe kwa hakika, hatutarudia makosa. Waliomba msamaha kwa pamoja baada ya kuviona hivyo vidonge. Sikilizeni niwaambieni, kuna namna lazima tufanye ili msirejee makosa hayo. Jemo. Jemo. Mustafa alimuita kijana aitwaye Jemo, na watu wote walistuka, walimfahamu vyema Jemo. Alikuwa ni mkuu wa adhabu zipatikanazo katika kambi ya Badru. Kosa lenu linaenda kwa jina la kukosa imani katika kasri hii ya Badru. Tangu lini Badru iliwateketeza watu wake? Ni tangu lini? Mustafa aligeuka na kumtazama Garibu na kisha akaondoka zake. Kijana aitwaye Jemo aliwasili eneo hilo, bali vijana wale walikuwa ni wadogo sana. Kweli bora hata wangepigwa mijeledi kadhaa na Mustafa, au vipi, kuliko hata adhabu za huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Jemo. Mwanaume huyu ana misuli michache sana, sio mingi, na ukimwona huwezi kumzania kama ni mtu ambaye anaogopwa sana. Lakini sasa moto wake sio poa, moto wake sio wa kuotea hapa. Kaka mkubwa, tuone huruma, bado hatukuifahamu kambi ya Badru vyema, tuone huruma. Mustafa alisikia sauti zao lakini hakujali kuhusu hilo. Alipokuwa akikatiza nje alikumbuka jambo. Alimuuliza Garibu kwa taratibu sana. Garibu, Maulidi kamishwa wapi? Garibu alitetemeka sana kwa kujibu mara moja. Nitakuongoza mkuu. Mustafa hakuwa na shida na hilo. Aliongozana na Garibu mpaka katika jela ya familia Badru. Alizikumbuka jela hizo. Yaani utofauti wake na kuzimu ni upi? Utofauti wa jela za familia yao na kuzimu ni kwamba hapa unakuwa hai, lakini kuzimu unakuwa marehemu. Labda bora kuzimu kwa sababu yeye hakuwahi kufa. Ila kwa jela hapa unakaa ndani ya chumba hicho, hakuna hata mwanga wala hewa nzuri. Joto kali mpaka unaweza kutamani kujiua mwenyewe. Ni sawa iwapo yeye alikaa mara kadhaa, alikuwa mkubwa na sio huyu bwana mdogo Maulidi Badru, bado ni kijana mdogo sana. Mmethubutu vipi kumweka huku? Nauliza. Mustafa alifoka sana. Kaka mkubwa, ni kaka wa pili alisema anafaa kupata funzo maalum. Hata hivyo amebakisha tu siku tatu tu. Garibu alijibu na huku akitetemeka sana kwa uoga aliyokuwa nayo. Na hata kwa sura ya siku hizi ya Mustafa ilibadilika pia. Embu shinzi wewe. Kwa ukali kabisa Mustafa haraka sana alienda kufunga sero bila hata shuruti. Mustafa anaweza kuua mtu kwa sura yake mwenyewe. Basi baada ya Garibu kufungua mlango, Mustafa alitupa macho yake ndani na kumwona Maulidi alivyonyong'onyea kabisa kama mlenda. Ndiyo, ni mdogo wake, na hata hivyo bado mdogo sana. Muksini atakuwa na wazimu kumweka Maulidi ndani ya sero hiyo. Hapana, kwa kweli anafaa kumwondoa hapo mapema sana kabla ya mambo hayajawa mabaya kwake. Basi baada ya kumtoa yule nje, hakutaka kumwacha hapo. Garibu alifungua mlango wa gari na Mustafa akamweka ndani ya gari. Mustafa alimtazama Garibu baada ya kumuingiza Maulidi ndani ya gari. Garibu akajiongeza. Alisogea mpaka kwa kiongozi wa kambi hiyo ya familia Badru, akamnongoneza kiongozi wa kambi hiyo na huku akitabasamu.
Na hata Garibu akaondoka kimya. Mustafa akiwa kwenye gari na Garibu alimtazama Maulidi aliyekuwa akapoteza nusu uhai wake mwenyewe. Hey kijana, mjinga huyu. Aliwezaje kujenga urafiki na kijana Sefa? Yeye ni mwanafamilia mzuri na maalumu kutoka katika familia Badru. Alafu anajaribiwa kidogo tu. Kaka, nisamee. Alizungumza kwa sauti ndogo sana uchovu. Mustafa hakuweza kumuonea hata huruma, alitamani hata mpige. Tutaenda hospitali. Garibu aliyekuwa akiendesha gari aliuliza hivyo. Una wazimu? Mamake ni msimamizi mkuu wa hospitali. Tutaenda kwa Hairati hapo. Ni sehemu salama kwa afya yake. Na ni sehemu nzuri pia. Azraji aliweka uso wa tabasamu akiwaza usaliti wa Dr. Airat. Iwapo anamfahamu Azraji vyema bila hata shaka, atampa taarifa kwamba Maulidi kaonekana na yupo nyumbani kwake. Kaka mkubwa, kwa Dr. Airat. Eh? Garibu hakuwa tayari kumwamini. Najua fika haumpendi, lakini kwa ufupi haufai kuonyesha wazi kama unamchukia. Unafaa kumpenda hivyo hivyo hata kama hutaki. Garibu alihisi sana kulia. Na kwa Shem Saida je? Yeye atakuwa kwenye... Usitake kujifanya mjinga bwana Garibu. Yaani kwamba mimi simjui mke wangu mwenyewe. Na kaa mbali naye kidogo ili ashushe hasira zake. Namjua zaidi yako. Mustafa alijibu, kwani mara nyingi sana alikuwa akimkosa Saida na hata kukaa mbali naye. Kwa siku kadhaa basi Saida angelikuwa shwari baada ya kumuona. Saida alikuwa bado yupo ndotoni kumbe. Pindi tukirejea kwake, aliongozana Mustafa mpaka nje ya kathiri ambayo alivyosema Mustafa. Alikuwa na kilevi kwenye kinywa chake. Aliweza kuona watu wengi sana wakikatiza na kupita wakiwa na shughuli zao mbalimbali ambazo zingefanywa na watu wakali. Au tunaweza kusema kwamba ni watu wa vijijini. Watu walibeba maji kichwani kwa kutumia mitungi. Wengine walikuwa na kuni wametoka kuchanja, huku wengine wakiwa wanatwanga unga katika vinu. Kwa kweli Saida alihisi kuchanganyikiwa. Ghafla kundi la ng'ombe wengi likapita kando yao. Mustafa aliogopa na kumvuta mbali kidogo na ng'ombe waliokuwa wakipitishwa pale ama wakiswagwa. Saida alikumbuka tukio la kumpa funzo Mustafa mara ya kwanza wakutane. Kweli, hata mara hii Mustafa aliogopa ng'ombe vile vile tu. Kwa hiyo unacheka kama mazuri, si ndio? Mustafa alimwangalia kwa jicho la tabasamu.
Nimekumisi sana Mustafa.
Saida alijibu na kuona kundi la mbuzi wadogo wadogo wakiwa wanarejeshwa kutoka machungani. Saida hakuweza kusubiri kuwakimbilia wale mbuzi wadogo. Mustafa aliogopa kiasi kwamba halisi Saida atajidhuru. Kama malkia hakufaa kabisa kuwakaribia wale viumbe. Embu subiri hapo. Mustafa alilazimika kumfuata Saida, japo kiukweli aliogopa sana wale wanyama. Saida kumsikia alikimbia na huku akiyumbayumba na hata kumuinua mtoto wa mbuzi mmojawapo na tena kumkumbatia kabisa. Mustafa alihisi kichefuchefu kwa namna ambavyo Saida alipokuwa akimbusu mbuzi. Alitema mate chini. Puh. Midomo hiyo ilitumika kumbusu yeye tu. Leo hii eti inatumika kubusu kichwa cha mbuzi. Alafu mbuzi wengine walikuwa wakimpapasa Saida na huku akiwafurahia sana.
Kumbe ni raha sana jamani hata kulewa.
Saida alipiga kelele na mbuzi wakatulia tuli. Mara akaanza kuimba nyimbo ambayo ilipatikana katika maisha yake yaliyokuwepo halisi, na huku akicheza taratibu pia. Wimbo huu ulikuwa ni mzuri sana katika masikio ya watu waliokuwepo karibu pale. Taratibu walijisogeza na kumsikiliza kwa makini sana akiimba. Saida hakujali uwepo wa watu wengi sana. Alichojali ni furaha yake. Watu kuwa wakifurahishwa na uimbaji wake, walimpatia vizawadi vidogo vidogo, vipande vya dhahabu pamoja na vitoweo kadhaa, kwa kuwa aliwapa burudani sana. Alionekana kama malkia wa nchi hiyo. Sema kwa kuwa walitoroka, Mustafa alimpa mavazi ya kubadilisha ili wasitambulike kiurahisi nje ya falme. Mustafa aliona sasa amezidi, bora hata warejee tu. Alimsogelea karibu yake na kumshika mkono. Saida alimweka mtoto wa mbuzi chini na kumbusu mara ya mwisho. Mustafa alitamani hata kumpiga, alikuwa akibusu mbuzi kwa nini?
Wakati huo yeye alikuwa akijilaza tu kuwa karibu na hao viumbe wadogo wadogo. Ni kwa nini yani? Embo nisikilize, tuondoke hapa.
Sawa mwana mfalme.
Saida alijibu bila hiana na kuondoka naye taratibu. Saida alikuwa akiwaaga wale watu kwa mabusu sana, na huku zawadi zote alizozipewa zilichukuliwa na mtumishi wake pamoja na mlinzi wa Mustafa. Hawakuwa wengine zaidi ya Garibu pamoja na Asia. Una kichaa wewe? Unawezaje kucheza ovyo ovyo mbele za watu wa kawaida? Unafaa kuwa makini unapocheza. Sio kila mtu akujue tu kwamba wewe ni malkia. Eh? Isitoshe kwamba tumetoroka. Mustafa alimkumbusha Saida akamkumbatia Mustafa. Alihisi kinyaa sana. Nisikilize bwana, uliwakumbatia mbuzi muda sio mrefu, alafu unanikumbatia mimi. Ndio nini sasa? Ndio nini nakwambia? Mustafa alimfokea na kumsukuma kando.
Lo jamani, huna hata haya we Mustafa Badru. Wale ni viumbe tu wazuri, wasafi na wasiokuwa na hatia. Wanatupatia mbolea pamoja hata na nyama pia. Sisi tunawapatia kitu gani zaidi ya majani tu? Hata joto kidogo tu, kama ishara ya upendo wetu kwao. Eti wewe unahisi ni karaha? Hufai kuwa mfalme.
Mustafa alihisi kuaibika. Sawa malkia, nimekuelewa kabisa malkia moyo wangu. Tunaweza kwenda sasa. Mustafa alinama karibu yake na kuondoa kichefuchefu kule, na kisha kambeba bila tatizo. Saida alijilaza kifuani kwa Mustafa na kumbusu kabisa. Mustafa hakuishia hapo, bali aliendelea kutabasamu. Ndiyo, alitabasamu sana. Msikilizaji, embu mimi sina la ziada katika sehemu hii. Usikose sehemu nyingine inayofuata. Upo nami Elnaidi Fantastic, mwandishi ni Somi Stories. Ni follow Instagram @official9_tz. Lakini vile vile usiache kusubscribe channel hii. Asante sana.